Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb. Irhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alaina qadir. Ya Rabbi ultuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ya Rabbi, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Ewe Mola, laiti kama utaridhika katika vitendo ambavyo anavifanya mja wako, potelea mbali, wacha maisha yanayo magumu namna gani. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, lau kama Mola wetu utaridhia kwa mmoja katika waja wako, wachilia mbali viumbe, wacha wakasirike. Idha jtama'u lan yadurruhu bishay'in, kwa sababu hata kama watakusanyika viumbe hao juu ya kumdhuru mja huyo, lam yadhurruhu, hataweza kufanya jambo hilo, illa bishay'in qad katabta alayhi, labda katika jambo ambalo balaa umemwandikia mja wako limfikie. Lakini laitaka tarda wal anamu ghidabu, lau kama Mwenyezi Mungu utaridhika, wachilie mbali viumbe wao, wache wakasirike, lakini kwa hakika mambo kwako yamekaa sawa sawa, wamenyooka vizuri upande wako. Wayukhawifunaka billadhina alaysa Allahu bikafin abda, kwani haikuwa Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kumtosheleza mja wake mpaka akakinai. Wayukhawifunaka billadhina min duni, lakini kawaida ya viumbe utaona wanakutisha na kukuogopesha kwa vitu ambavyo kinyume yake yeye Allahu jalla jalaluhu. Waman yudlilillahu fama lahu min hadin, na yote ambaye Mwenyezi Mungu atamwachia apotee kwa namna kama hiyo na itikadi hiyo, basi hakuna mwingine ambaye ataweza kumwelekeza katika njia ya sawa. Basi walaitaka tarda wal anamu ghidabu, lau kama viumbe watachukia mambo lakini yamekaa sawa sawa upande wako wewe, wachilia mbali viumbe wakusanyike, washughulike na kiumbe katika waja wako ambaye radhita anhu, umemridhia, wachilia mbali, wacha wakasirike. Idha sahha minka alwuddu, hapa tunapata moja miongoni mwa itikadi muhimu mno kabisa ya kwamba mja anatakiwa katika ibada zake, katika mambo yake yote kabisa, afanye kwa ajili ya Allahu peke yake, na wala asifanye kwa ajili ya grupu fulani katika binadamu. Idha nama, ajijue mja atakapolala, kwa hakika kullu almumawwahu kulluhunna amanin, vitisho vyote kwa hakika kwa kiumbe huyo atakapokuwa amekaa sawa sawa upande wa Mola wake, vitisho vyote vinavyoletwa na binadamu, vitisho vyote ambavyo vinaletwa na viumbe wake Mwenyezi Mungu, kulluhunna amanin amanun, vyote kwa hakika upande wa mja huyo vitakuwa ni amani tupu. Asikubabaishe binadamu mwenzako, asikutishe kabisa kabisa, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala yakulu, anasema lahu muaqibatun, kiumbe wa Mwenyezi Mungu yeye anao walinzi.
Lahu muaqibatun min baini yadayhi, mbele yake nyuma yake ana walinzi, yahfadhunahu min amri llahi, wanamhifadhi mja huyo kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu ishapita kwa mja huyo, aihifadhiwe na kila aina ya balaa. Binadamu hatokezewi na tatizo lolote illa ladaihi malakun, isipokuwa mbele yake pale yupo malaika anashughulika na kazi aliyokabidhiwa na Mola wake kuweza kumlinda binadamu huyo. Hageuki ila anatahadharishwa. Hakuna balaa lolote linakuja isipokuwa malaika anamwambia angalia, kuna balaa fulani linakuja huko. Basi walaitaka tarda, lau kama Mwenyezi Mungu utaridhia, potelea mbali. Wal anamu ghidhabu, viumbe wacha wakasirike. Walaita alladhi, yalaiti ya ingelikuwa baini wa bainaka amirun, natamani mambo baina yangu mimi na wewe Mola wangu yaimarike. Wa baini wa baina alalamina, na baina yangu mimi na kati ya viumbe wako katika binadamu na majini, kharabu, wacha mambo yaharibike, lakini kwako yawe mambo kwa hakika yamekaa sawa sawa kabisa. Hakuna mikogo, hakuna maringo. Inna Allaha la yanzur ila suwari, Mwenyezi Mungu kwa hakika hatazami kwenye sura ulionayo au vitu ulivyonavyo au umbo uliokuwa nalo au grupu la binadamu uliokuwa nalo, labda linakusapoti, linakuenzi, linakutukuza, kauli yako linaohisi kwamba hapa tumepata kauli, hapa tumepata mtu. Hapana. Binadamu kwa hakika anatakiwa awe katika upande wa Mola wake, sio mikogo wala maringo kabisa. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, natamani kati yangu mimi na baina yako wewe Mola wangu mambo yamarike. Wa baini wa baina alalamina kharabu, na kati yangu mimi na viumbe wako Mwenyezi Mungu wacha mambo yaharibike, kwa sababu annasu, kwa hakika binadamu hawa min jihati taswiri, kutokana na upande wa kuumba huu, akfaun, wako sawasawa kabisa. Abuhum Adamu, baba yao ni Adam, wa ummuhum Hawau, na mama yao ni Hawa. Fa in yakum bihima fakhrun, ikiwa wao watahisi katika mambo hayo, katika rangi zao, katika vyeo walivyokuwa nao, ndo kwenye utukufu mwingi, basi fatinu walmau, ni udongo tu kabisa na maji yaliyotoka kwenye dhakari ya mwanamume na mwanamke, basi mambo yamekwisha, hakuna chengine chochote. Basi mtu kwa hakika anatakiwa atafute takwa kwa Allahu subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake, atafute radhi kwa Mwenyezi Mungu, si kwa taifa fulani la binadamu, si katika kundi fulani, hapana. Idha sahha minka alwuddu, itakapokubalika Mola wangu kuyapata mapenzi yako, ama kwa hakika hapo mtu amebahatika kufaulu katika sehemu moja nzuri mno. Falkullu hayyinun. Kwa nini? Kwa sababu mja akifika hapo kila kitu kitakuwa ni chepesi kwake. Waman yattaqillaha, na Mwenyezi Mungu anasema, na yoyote ambaye atamcha yeye Allahu, yaj'al lahu makharaja, anamfanyia njia za kutoka katika sehemu za shida, hata kama binadamu ijtamau ala an yudayiquhu, wamekusanyika kwamba huyo wambane, wambughudhi, wamfanyie kila aina inna, lakini atatoka. Na watashangaa kabisa kabisa, kwa sababu inna Allaha balighu amrihi, Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kushinda katika jambo lake. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira, amefanya kila kitu kwa hakika kipite katika maamuzi yake, katika mipango yake aliyoipanga. Atapita kwenye mitihani, lakini kwa siku kwa hakika atamtoa. Idha sahha minka alwuddu, itakapokubalika Mwenyezi Mungu kuyapata mapenzi yako, falkullu hayyinun, usivunjika moyo mja. Ewe ndugu Muislam, kila kitu kitakuwa chepesi. Wa kullu alladhi, na kila kilichoko Wa kullu alladhi fawqa turabi, na kila kilicho juu ya mchanga, turabun, mwisho wake habari yake kwa hakika itakuwa ni mchanga kabisa kabisa. Jenga itikadi kila siku, hata kama utabughudhiwa, inna ma'iya rabbi, hakika yuko pamoja na mimi Mola wangu, sayahdini, huyo ndiye ambaye atanielekeza katika njia iliyokuwa sawa. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya humat al-islami wa hurras al-aqida. Ama baada ya utangulizi huu, enyi ndugu Waislamu wenye kuhama Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu, wasia ambao nahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo katika jambo hilo. Ila aina safari yetu hii ya darasa leo tunakwenda wapi? Katika sura Adh-Dhariyati tumekuta mengi. Wa kunna fi baiti nabiyillahi Ibrahima, na katika darasa iliyopita tulikuwa tunaishi ndani ya nyumba ya mmoja katika watumishi wa Mwenyezi Mungu, nabii wake Ibrahim. Idh jaahu dhuyufu, wakati walipomjia yeye wageni, akenda akachukua kidama cha ng'ombe pale akakaribisha. Waraa aydiyahum la tasilu, na akaona mikono yao haili kabisa kabisa, haifiki katika sehemu ile sahani ambayo amewekea chakula. Na kwa upande wa Arabu tumekuta katika darasa iliyopita, ukimkaribisha katika nyumba yako na ukimwekea chakula asile, hii ni alama moja katika nafsi yake kwamba yeye ameficha ubaya fulani wa kukufanyia wewe. Tumekuta hayo, na leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala bado takuwa tumo ndani ya nyumba hiyo hiyo ya nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alayhi salam, juu yake amani. Baada ya maelezo mengi ambayo ameyatoa malaika na Ibrahim kabisa, hatimaye akaambia fama khatubukum, haya sasa baada ya kuwa hamtaki kula hapa, ni watu ambao mimi si watambui kabisa, kwa sababu walikwenda katika sura ambayo vijana waliokuwa wazuri mno wenye kuvutia kabisa. Qala lahum ma khatubukum ayuha almursaluna, walipoingia nyumbani iliyobidi aulize baada tena oga tayari washatulia kabisa, hana oga tena kabisa, washampa habari sisi ni viumbe namna fulani. Basi akaambia fama khatubukum ayuha almursaluna, hebu nipeni habari yenu, mmekuja na ujumbe gani enyi watumishi wa Mwenyezi Mungu? Hebu nipeni habari leo nipate kujua. Fama alkhatiru alladhi, ni hatari gani ambayo jitum bihi, mulikuja nayo, min ajlihi ayuha almursaluna, kwa ajili ya hatari hii enyi watumishi ambao mmetuma kutoka masafa ya mbali mbinguni huko, min indillahi, tena mnatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu, malaika wale mjibu wakamwambia nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, inna ursilna, kwa hakika sisi tumetuma special ila qaumin mujrimina, kwa watu waliotovuka adabu. Hakuna jingine na wala hakuna la kukuficha wewe. Sisi tumetuma ila qaumin mujrimina, kwa watu watendao makosa, kwa watu watendao maovu, kwa watu ambao wenye kumuhuni Mola wao. Sisi tumetuma special kabisa kwa ajili ya watu hao. Qalu, walisema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yeye arsalana liihlaki qaumi Lutin, ametutuma sisi kuja kuangamiza watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut. Amechoka kwa nasihi, ameendelea na nasaha nyingi, lakini hawasikii la mchota maji kisimani wala msoma adhana msikitini. Haulai almushrikina adallina, hawa watu ni washirikina tena wapotevu. Illa Lutan, labda Lut mwenyewe Wa ahlahu, na watu wake, almu'minina bihi, waliomuamini huyu Nabii Lut, labda huyu falan nuhlikahum, Lut na watu waliomwamini kabisa, waliomkubali, sisi hao hatutoangamiza. Wasanunajihim ajma'ina, na sisi tawaokoa wote kabisa na adhabu hiyo. Lakinna zawjatahu, lakini mkewe Nabii Lut alkafira, mwanamke huyu ambaye ni kafiri, qadaina biamri llahi, tumeamua kwa amri ya Mwenyezi Mungu, biihlakiha, kumwangamizia mbali. Hapo hakuna mapenzi baina ya mke na mume. Ma'al baqin, atakwenda pamoja na wale ambao wahuni waliobakia katika kumkera nabii wa Allahu Lut. Fil adhabi, ataingia huyu mkewe katika gurupu la watu watakaoangamizwa. Falamma wasala almalaikatu almursalun ila baiti Lutin, wakamuaga Nabii Ibrahim kwamba sisi tunaondoka hapa kwa sababu safari hii tunakwenda kabisa tangu na tangu huko, safari yetu hii ni ya kwa mzee Lut, lakini tumeona tupite hapa nyumbani kwanza tukupe habari ya mtoto ambaye atakuwa na ilmu nyingi mno kabisa. Utazaliwa mtoto, Mwenyezi Mungu mtoto huyo atampa ilmu ya kutambua maneno yake kubwa mno kabisa. Kwa hiyo tukahisi kwamba tusipite kule kwanza, tukupe habari hii angalau ujisikie na wewe kwamba bado Mwenyezi Mungu hajakusahau. Bas sasa tunatoka sisi tunakwenda zetu kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut. Falamma wasalu almalaikatu almursalun ila baiti Lut, walipofika katika nyumba ya nabii Lut, malaika ambao wametumwa, qala lahum nabii Lut, ilibidi ashtuke kabisa na yeye aliambia, innakum, hakika yenu nyinyi, qaumun ghairu ma'rufina ilayya, nyinyi kwa hakika ni watu ambao mimi si watambui. Leo hii mmekuja ghafla hii hata kunipa taarifa, inakuwaje? Ghairu ma'rufina li, mimi si watambui kabisa, leo mmekuja na habari gani? Qala, Mwenyezi Mungu akarekodi maneno hayo akasema Nabii Lut, innakum, hakika yenu nyinyi, qaumun munkarun, ni watu ambao hamjulikani hapa mtaani, ni watu wageni, mimi siwajui kabisa. Qalu, wakamwambia malaika, bal jinaka, hapana tulia mzee, hapana kuogopa, sisi tumekujia wewe, bima kanu fihi, kwa lile jambo ambalo hawa wafuasi wako yamtarun, walikuwa na wanaliharakisha kabisa, wanashaka nalo kwamba halitotokea hilo. Kwa hiyo tunakuja kukupa habari mapema kabisa kwamba tumekuja na ujumbe maalum. Wafuasi wako walikuwa wanakutamkia kila mara, itina biadhabin in kunta minas sadiqin, tuletee basi adhabu ikiwa wewe ni msema kweli. Maana kila kitu baada kuja wewe imekuwa hakifai kabisa. Sasa kama unasema kweli, tuletee adhabu. Sasa sisi tumekuja na ujumbe huu special. Qalu la takhaf, walimwambia malaika usiogope kabisa mzee, fa inna ji'na bil adhabi, sisi tumekuja na mateso maalum, alladhi, mateso ambayo kana yashukku fihi qaumuk, watu wako kwa hakika walikuwa wanatia wasiwasi kutokea jambo hilo, wala yusaddiquna, na wala haiwi kabisa kabisa kwao wao kulikubali jambo hilo, kuweza kuamini watu wanapotahadharishwa na adhabu za Mwenyezi Mungu kwamba zitatokea wakati wowote watu watakapokwenda kinyume, la yusaddiqun, wao hawaamini kabisa mambo haya. Yameanza zamani kabisa, kwa sababu watu wanahisi wanao uchumi kabisa, wengine wanakuwa hawaendi baharini, wanadhani kwamba labda Mwenyezi Mungu atakamata kule baharini. Kwa hiyo mtu anakuwa hana wasiwasi kabisa na adhabu za Mwenyezi Mungu. Wala yusaddiquna, na wala wao hawakubali, hawasadikishi jambo hilo. Wajinaka bilhaqi min indillahi, na sisi tumekujia na jambo la haki ambalo linatoka kwa Allahu jalla jalaluhu. Wa inna, na kwa hakika yetu sisi la sadiquna, kuhusu habari hii ya kwamba wafuasi wako leo ikiingia asubuhi tu wanaadhibiwa, hili jambo kwa hakika ni jambo la kweli. Sasa tunachokwambia mzee hapa, fakhruj min bainihim, toka kwa wao, Waman ma'aka, na yule ambaye amekuamini, toka kabisa kabisa pamoja na yule ambaye ameamini. Baada mururi juz'in min al-layli, baada kupita kipande fulani cha usiku, mnatakiwa ndani ya usiku huo mutoke katika mtaa huu mwende katika maeneo mengine. Wasir anta waraahum, napita kabisa wewe nyuma yao, usipite mbele yao kabisa. Lialla yatakhallafa minhum, ili asiyakenda kinyume miongoni mwao ahadun, yoyote katika wafuasi wako. Fayanaluhu aladhabu, ikaje ikamchukua naye adhabu, akaona hebu mimi niache jamaa zangu hapa mtaani hapa, niache watoto wangu mimi hapa, niache mke wangu. Asiyakuona kwamba wewe umewaweka nyuma, wewe uko mbele. Wakaja akenda kinyume kabisa, akajibakisha majumbani. Fayusibuhu aladhabu, ikaja ikampata yeye adhabu. Wahdharu, itabidi kaa nyuma uangalie wafuasi wako, nani aliobakia katika umini, na mtahadharishe kabisa. Wahdharu, na tahadharini kabisa wakati mnakwenda, mnaondoka katika mtaa huu mnakwenda katika mtaa mwingine kuepuka adhabu. Wahdharu, na jambo hilo tahadharini, an yaltafita minkum ahadun waraahu, kuja kugeuka nyuma, hata mmoja katika wafuasi wako wala wewe mwenyewe asije akajaribu kugeuka nyuma akasema ngoja kwanza nichunguze wanaadhibiwa kwa namna gani, wanaadhibiwa kwa moto au wanaadhibiwa kwa upepo au wanaadhibiwa kwa namna gani. Asije akathubutu hata mmoja katika nyinyi akatupa macho nyuma. Lialla yara aladhaba, ili asije kaiona adhabu kabisa. Fayusibuhu kadhalika, na yeye ikaje kamkamata ikamwadhibu adhabu hiyo. Wa asri'u, na harakeni kabisa kwenda kwenu, ila haithu amarakumullahu, mwende katika namna ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Litakunu fi makanin amin, ili mukakae katika sehemu ambayo hiyo ni sehemu salama. Ondokeni haraka. Waqayyadna ilayhi dhalika al-amra, na tukamhukumia jambo hilo kwa hakika Nabii Lut, anna dabira haulai, kwamba mzunguko wa watu hawa na mzizi wao wa fitna maqtu'un musbi'in, utakatiliwa mbali muda si mrefu. Asubuhi kichomoza tu hawa wataingia katika adhabu. Yani mtu analala kabisa na 50 zake, analala ameshajipangia kwamba kesho atafanya jambo fulani, asubuhi atafanya jambo fulani, ikifika mchana awe kila kitu ashamaliza, na ikifika jioni pengine biashara itakuwa ni nzuri zaidi kwa siku ile. Anajipangia mtu kabisa mambo ambayo kesho hajui kutatokea nini. Idha amsaita, mja unapotakiwa utakapofikiwa na jioni, fala tantadhiri sabaha, usisubiri katika jambo la asubuhi kwamba kuna mambo ya kheri ukachelewa kuyafanya. Wa idha asbahta, na utakapofikiwa na asubuhi usipange bajeti annaka tasilu almasaa, unaweza kufika mpaka kabisa jioni. Fala tantadhiri almasaa, usisubiri kabisa kwamba labda pengine una uhakika kamili kwamba utafika jioni. Kwa hiyo na hawa wanaambiwa tokeni kabisa, jambo lao hawa litamalizika asubuhi, hawajui tu hawa. Tayib, wa auhaina ila Lutin, na sisi tukampelekea Nabii Lut maneno maalum, anna qaumaka mustasaluna, kwamba watu wako hawa watafikiwa wao bilhilaki an akhiri inda tulu'i as-subhi, watafikiwa na adhabu mwisho kabisa wa kuchomoza asubuhi ile. Ikiingia asubuhi basi naam, hapo wajaa ahlul madinati, watu sasa wapambe wa mji wenye kuutambua mji vizuri kabisa, wakapeana habari kabisa kwamba kwa Nabii Lut kwa hakika kumeingia wageni ambao wako smart sana, ni wageni wazuri kabisa, vijana waliokuwa na rangi nzuri sana. Kwa shida yetu hawa kwa hakika wanatufaa sana.
Basi wakapeana habari pale mjini, wajaa ahlul madinati, wakaja watu mji Lut, wakamjia Nabii Lut, hina alimu biman indahu min ad-duyufi, wakati tu walipoanza kupata habari kwa wale ambao wako kwa Nabii Lut katika wageni. Wahum farihuna, wenyewe washaanza kujinoa sasa. Anajipangia mtu kwamba mimi nikimpata huyu nitakaa staili kadhaa. Furahi kabisa mtu, kwa sababu wataingia wengi pale kabisa, watamzidi Nabii Mwenyezi Mungu Lut kwa mbinu, kwa nguvu kabisa. Kamata huyu, peleka huku, huyu ni wa kwangu. Basi wahum farihun, wakiwa wenyewe kabisa wamefurahi kabisa, wanataka kuizingia nyumba ya Nabii Lut, baitu an-nubuwa, nyumba ya utume, baitu nur, nyumba pekee kwa wakati ule ambayo inatoa mwangaza wa nuru, nyumba ya Nabii Lut. Hakuna nyumba nyingine zaidi yake, kama tutakavyoona katika sura Adh-Dhariyati habari hizo Mwenyezi Mungu alivyoeleza. Yastabshiruna biduyufi, wanapeana bishara jamaa, naam, wageni wa Nabii Lut wako, na kwa hakika wazuri mno kabisa. Mkewe ashaenda kuwapa habari kwamba kwa Nabii Mwenyezi Mungu Lut wameingia wageni leo na wazuri mno. Liyakhudhuhum, ili wageni hao wanapeana bishara kabisa, wewe utajipanga namna gani? Mimi nikimpata bana nitakaa staili hii, na nikimpata mimi huyu nitakuwa kadha kadha kadha. Yastabshirun, wanapeana bishara wenyewe, hakuna wasiwasi, leo atatukoma huyu. Wayafaluna bihim alfahisha, na makusudio yao makubwa kabisa kufanya uovu ambao kuingiliana sehemu ambayo haihusiki. Wafanye uovu kwa wageni hao na wala hawajui kabisa kuwa kumbe kuwa wale ni malaika. Qala lahum Lut, nabii wa Mwenyezi Mungu Lut akasema kuambia wao, inna haulai dhaifi, jamani hawa ni wageni wangu, wa hum fi himayati, na hawa wako katika himaya yangu kabisa. Fala tafdahun, msinifedheheshe kwamba kila mmoja ikawa tena anasema mimi Nabii Lut anajifanya yeye ni mtume kabisa, uhodari wake wote aliokuwa nao, mbona vijana wameingia ndani na wamemkashifu, wamewakashifu wageni wake. Sasa kama yeye alikuwa na nguvu, si atumie nguvu zake, na kama alikuwa na mbinu, si atumie mbinu zake hapo. Nabii huyu kwa hakika alifikwa na mengi na akawa anaogopa sana kabisa kabisa, kwa sababu yeye ni mtu wa kheri, halafu kuwaona jamaa zake wanamtia aibu. Basi akaambia, haulai dhaifi, hawa ni wageni wangu jamani, wahum fi himayati, na wako katika himaya yangu, msintie aibu, angalau wakaenda kumsambaza mimi mitaani kwamba tumekwenda kule, lakini kumbe yeye mwenyewe wafuasi wake wako wana tabia kadhaa kadhaa kadhaa. Mimi hilo itakuwa ni bakora moja kubwa mno, itakuwa ni kidonda kizito ambacho kitakuchukua muda mrefu kupoa. Unajua kwa hakika ukiwa wewe ni mtu wa kheri, halafu ukaona jamaa zako ambao hawako katika kheri, kwa hakika kuna maumivu ambayo yanaumia sana, unaumia vibaya mno kabisa. Ndio maana Nabii Allah Subhanahu wa Ta'ala akapozwa na mtume wake kutokana na mzigo mzito aliokuwa nao, alladhi anqadha dhahrahu, ambao ulivunja kabisa uti wake wa mgongo. Mtu kuambiwa mama yako anaenda motoni, jambo dogo hilo. Unaripuliwa waziwazi kwamba wewe baba yako damu yako alokuzaa kabisa kabisa anakwenda motoni, jambo dogo hilo. Hapa kwa hakika ni pahala pa kulia, pahala pa kuweka majonzi, lakini ndo qadhaa ya Mwenyezi Mungu ishapita. Basi na Nabii Lut akasema, jamani, ni wageni wangu hawa, fala tafdahun, msinifedheheshe, hebu subirini, ficheni makocha yenu, ficheni aibu yenu mpaka waondoke kwanza. Wakhafu iqab Allah, lakini ashakuwa na habari, akaambia kwamba ogopeni adhabu ya Allahu, wala tata'arradu lahum, wala msiwaingilie vijana hawa, fatuqi'unani, mkanitumbukiza mimi fi dhulli wal hawani, katika udhalili na unyonge. Mimi mtaani nitakuwa ninasema sana, msinidhalilishe mimi. Biidhaikum lidhuyufi, kwa makero yenu, kuwakera na maudhi yenu, kuwaudhi wageni wangu. Qala qaumuhu, Jamaa zake vijana wale waliopeana habari mjini pale, habari tayari ishaenea kabisa. Walisema kumwambia yeye, unasemaje? Alam nanhaka an tudaifa ahadan min alalamin, kwani sisi hatujakwambia wewe usilete mgeni yoyote mtaani hapa? Tumekaa kitako na wewe, tumekaa chini na wewe, tukakulingania kwamba ukitaka upende usipende, tunakwambia usilete mgeni wowote mtaani hapa, na kama utamleta, sisi vijana tunao naam, wanajua kufanya kazi, tutaingia kazini. Alam nanhak an tudaifa ahadan min alalamin, hatuja kukataza sisi kwamba wewe usimuingize mgeni yote katika nyumba yako, hatujakwambia hilo. Lianna, kwa sababu sisi utakapomuingiza mgeni utushatuletea kitoweo, sisi tufanyeje? Tushakwambia lianna, kwa sababu sisi nuridu fi'la alfahishata bihim, tunataka kufanya kustarehe nao, kufanya uovu nao. Qala Nabii wa Allah akaambia, haulai banati, mbona nao mabinti zangu hapa. Hapa amechukua nafasi ya ubaba, kwa sababu mtume kwa ufuasi wake anakuwa ni kama abun, kama baba. Ndio maana ikawa ni haramu kabisa kabisa kuwaoa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wale sisi ni mama zetu. Tayib, anaambia haulai banati, hawa watoto wangu wa kike, kama mna shida ya kukidhi mahitaji yenu ya kiwiliwili, basi in kuntum fa'ilina, ikiwa nyinyi ni wafanyaji kweli katika habari hizo, hao chukueni hawa, hakuna haja tena kwenda kwa upande wa wanaume. Lakini Allahu subhanahu wa ta'ala akaambia mtume wake, la umru, nakuwa pia mja wangu, innahum lafi sakratihim ya'mahun, wao katika ghafla yao ndo kwanza kabisa hawana habari. Kila mtu anapokumbushwa katika mambo ya kheri, shetani anafunika kofia, maneno yale yanakuwa hapiti, yakakikita katika moyo, akaweza kusikia, akaweza kufahamu. Na hawa nakuwa pia hawatakuwa hivyo, kwa sababu wako katika mughafala mkubwa kabisa. Wa fil qamar, na katika sura Al-Qamar Mwenyezi Mungu ameeleza hayo, walaqad rawaduhu, kwa hakika walimtaka Nabii Lut an dhaifihi, kuhusu wale wageni wake walioingia nyumbani. Walienda kuwataka kabisa kabisa wageni wale, lakini fatamasna ayunahum, tukawapofua pale pale macho yao, fadhuqu adhabi wa nudhur, tukaambia onjeni adhabu na maonyo yaliyo makali mno. Basi qala fama khatubukum, katika sura Adh-Dhariyati Mwenyezi Mungu anasema qala fama khatubukum ayyuha almursaluna. Nabii Ibrahim aliwauliza malaika wale, mmekuja na habari gani? Qalu, wakasema kwamba inna ursilna ila qaumin, hakika sisi tumetumwa kwenda kwa watu ambao mujrimina, wenye kufanya maovu, wenye kufanya makosa. Malengo makubwa ni nini? Linursila alaihim hijaratan min tin, tukapelekee sisi majiwe yanayotokana na udongo ambao umetengenezwa kwa kiadhabu kabisa kuangamizwa hawa. Musawamatan, yalotiwa mawe hayo yalotiwa alama fulani, inda rabbika, kutoka kwa Mola wako, lilmusrifina, haya ni special kwa watu wenye kufanya israfu, uharibifu katika ardhi. Wa minan nasi, na haya hayako kwa watu hawa tu wa Nabii Lut, hapana, wako baadhi ya binadamu. Idha qila lahum la tufsidu fil ardi, watakaposema kuambiwa wao msifanye machafuko katika ardhi ya aina yoyote ya makosa. Na machafuko makubwa ni pale watu wanapoingia katika ghadhabu za Mola wao, wanapoingia katika makasi, hayo ni maharibiko makubwa mno. Wanapotengua itikadi zao, Basi kwa hakika hayo yanakuwa ni makubwa mno mbele Mwenyezi Mungu, lakini wenyewe hawahisi hilo. Qalu, hutoa jawabu ya wazi, innama nahnu muslihuna, hakika si vinginevyo sisi tunatengenezea watu mambo ya kheri. Basi mambo yako hakika ametiwa alama inda rabbika lilmusrifin. Fa akhrajna, malaika walipofika katika mji wa Nabii Lut alayhi salam, juu yake amani, Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim aliwaambia malaika wale, inna fiha Luta, hakika ndani ya kitongoji hicho kuna nabii wa Allahu Lut. Huyu sasa inakuwaje? Na huyu ni mja mwema. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, wa malaika walimjibu, sisi tunajua vizuri kabisa kwa wale ambao waliomo ndani ya mtaa huo, nani aliyekuwa mwema, nani aliyekuwa muovu. Sisi tunatambua habari hizo kwa sababu kila kitu tuchapewa sisi, tumepewa kwa listi, tumepewa kwa alama fulani na fulani na fulani. Hakikisha adhabu hii iwe na mkuta yeye. Basi Nabii Lut baada ya kufika malaika wale wakawapa habari kwamba toka na jamaa zako walioamini mapema kabisa katika sehemu ya usiku na pita sehemu fulani, na hakuruhusiki kwa yoyote katika wafuasi wako kugeuka nyuma akaangalia, ngoja nichunguze kwanza, ngoja mpeleleze wataadhibiwa namna gani, ili nije nipate mimi cha kuweza kuwasimulia wale wengine ambao tuko imani moja, halafu atakuja kwenda kinyume, nije niwasimulie jinsi ya vile ambavyo mmeona, asija kageuka mtu nyuma. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minina, tukawatoa wale waliomo ndani ya kitongoji hicho au ndani ya mji huo katika watu walioamini. Hapa pesa haisaidii kitu hapa. Hapa biology yako uliokuwa nayo haisaidii kitu hapa. Hapa kinachosaidia ni imani kabisa. Fa akhrajna man kana fiha, tukawatoa wale ambao waliomo ndani ya mji huo, minal mu'minina walam yakulillahu, na Mwenyezi Mungu hapa hakutoa tangazo, hakusema ya kwamba fa akhrajna man kana fiha minal ajmalina, tukawatoa waliomo ndani ya mji huo katika wale ambao wazuri kimaumbo, walam yakulillahu, na wala hakusema Mwenyezi Mungu fa akhrajna man kana fiha minal aghniyai, tukawatoa wale ambao waliokuwa na pesa zao matajiri kabisa, tukawawacha wale wanyonge wanyonge ndio tukawapa adhabu hiyo. Hapana, innama qal, hakika Mola wetu amesema fa akhrajna man kana fiha, tukamtoa aliyomo ndani ya mji huo, minal mu'minina, katika waumini. Fal imanu, hakika kitu kinachoita imani, yaj'alu almustahila, inaweza kukifanya kitu ambacho hakiwezekaniki mumkin kuwezekanika. Innama al-imanu, hakika jambo la kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yunajji ibadallahi dhaifina, linawaokoa jambo hilo waja Mwenyezi Mungu waliokuwa wanyonge kabisa. Fuata stori na habari ya nabii wa Allahu Musa alayhi salam, hinama kana Firauna, wakati alipokuwa Firaunu yudhabihu abnaahum, anawachinja watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, na kuwachia watoto wao wa kike. Ilikuwaje mambo? Walipostahimili wakamkubali Mola wao, hata wale wachawi alawachukua Firauna kwenda kwa Nabii Musa wakamfanyia uchawi, mpaka wale na wao pia vile vile waliqalu amanna birabbil alamin, tunakutangazia wazi Firauna, sisi bana kwa nafasi hii, hili si jambo la kawaida, tumemwamini Mola wa viumbe wote, Rabbi Musa wa Harun, ambaye ni Mola wa Musa na Harun. Basi kwa hivyo, kwa hakika jambo la imani hakuna kitu ambacho kinasukuma katika matendo yaliyo mazuri kupanda juu zaidi kuliko imani aliyokuwa nayo Muislamu, na hakuna jambo lolote ambalo linaharakisha katika mambo ya kheri zaidi kuliko jambo la imani. Hata wale watu watatu walioingia katika pango, fanhadara sakharatu, jiwe likadondoka chini likawazibia.
Wakasema hapa hakuna pahala pengine pa kuelekea, si mzimu wala kitu gani. Hapa sisi kila mmoja aftaje matendo yake aliyoyafanya ikhlasan lillahi, kwa ajili ya kumtakasia, si kutaka sifa wala sapota kwa grupu fulani, mpaka limkubali hilo ndo aonekanike kwamba huyu yuko katika haki, na lile ambalo halimkubali basi aone kwamba huyu yuko katika batil. Hapana, hapa tutaje kila mmoja tendo alilolifanya siri kabisa kwa ikhlasi kabisa, tuokoke na adhabu hii, kwa sababu hakuna mambo ya internet sasa hivi kwamba labda mawasiliano tuchukue simu hapa tupige. Hapana, internet iliyokuwa wakati ule ni Jibril alayhi salam, na Mwenyezi Mungu kumpa ilham mtume wake, kuwapa ilham masahaba wake. Yalitokezea hayo. Umar ibn al-Khattab, vita vinapigwana katika maeneo ya mbali na yeye yuko Madina, basi anaona habari kila kitu. Basi katika jambo ambalo lina mukuokoa mtu hakuna jambo jingine bana isipokuwa ni jambo la imani. Pale unapoishi Qur'an al-Karim, wallahi utaona khawas za Qur'an hiyo, utaona miujiza mikubwa. Utazungumza na mtu ambaye wengine hawazungumzi naye, utafika katika sehemu ambazo utarajii kiakili yako, mpaka utajiuliza inakuwaje mimi kufika hapa. Basi fa akhrajna man kana fiha, tukamtoa aliyekuwemo katika mji huo, minal mu'minina, katika watu waliomkubali Mwenyezi Mungu. Acha mchezo katika jambo la imani, wacha habari za mikogo, wacha habari za masifa, tulia katika jambo la kumtambua kabisa kabisa Mola wako kwa haki, una dalili yako, halafu jenga imani hapo. Wa in khadhalaka nnasu, hata kama watu watakudhalilisha, iko siku itafika mwisho. Tayib, linursila alayhi fama wajadna, na tulipochunguza, tulipofanya utafiti, upekuzi tuliopitisha sisi, malaika wanasema hivyo, fama wajadna fiha. Lakini nakusikitisha zaidi, katika mji mkubwa kama huo hatukukuta katika mji huo ghaira baitin, isipokuwa nyumba moja tu, moja tu, minal muslimina, ambayo hiyo ndio ya Waislamu. Mtaa mzima wote huu pana nyumba moja tu ambayo hiyo ndio inajulikana hii ni nyumba ya Waislamu. Hawa ndio ambao waliambiwa piteni sehemu fulani, wala hakuna yote ambaye anaruhusika kugeuka nyuma. Waliobakia wote wamezama katika tope za kuabudia masanamu, wamezama katika tope za maasi, wamezama katika tope za starehe, akili zao zinakowapelekea. Basi walioamini Mwenyezi Mungu akawatoa kabisa. Ndiyo maana baadhi ya binadamu qalu lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida. Inakuwaje kupiga makelele, kusumbuka, kupata tabu, kuwalingania watu ambao Mwenyezi Mungu hatawaadhibu tu mwenyewe au atapelekea gharka kubwa kubwa kabisa. Qalu ma'adhiratan ila rabbikum, wakasema hapana, sisi tunaondoa kabisa tatizo, tunaondoa sababu, wasije kaleta sababu kwamba sisi tuliishi na fulani, lakini hakuna lolote katika mambo ya kheri alotulekeza. Qalu ma'adhiratan ila rabbikum, sisi tunaondoa sababu kabisa, walaallahum yahdharun, na ili wao sasa kuweka tahadhari na hizi maonyo ambayo sisi tunawaonya wao. Basi nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, baada ya yeye kupeleka ujumbe aliokabidhiwa na Mola wake, angalikaa kimya, ingelikuwa ni hatari kwake, lakini alilingania kwa hakika wafuasi wake. Sasa Mwenyezi Mungu alipofanya yeye, fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha, hatukukuta kabisa katika kitongoji hicho, katika mji huo, ghaira baitin, isipokuwa nyumba moja, minal muslimina, ya Waislamu. Tangu na tangu dini hii haikubaliwi na wengi.
Tangu zamani dini hii inaanza haikubaliki kabisa kabisa na binadamu wengi kabisa, kwa sababu ashaitanu rajim alimwambia Mola wake kabisa kabisa, fabima aghwaitani, Mola wangu ndo umeona unipotoe, sio? La aghwiyannahum ajma'in, mimi kwa hakika hii ni mboga yangu na nitapotoa kabisa kabisa. Thumma laatiyannahum, katika upande mwingine akasema nitawaendea mimi wao, min baini aidihim, mbele yao, wa an aimanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kusotoni kwao. Nitamkabasa binadamu tangu analala na akiamka simtoi. Utashtuka, unakwenda chooni kabisa, umeamka, hakuna maneno yoyote ya kumtaja Mola wako. Alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mola wangu ambaye ahyana, ametuamsha sisi, baadama amatana, baada ya kutufisha, wa ilaihi nushur, na kwake ndiko kwenye mkusanyo wa kukusanya viumbe wote. Hakuna maneno hayo. Unatoka pale kabisa, unaenda kupiga mswaki, unaingia chooni, na ukiingia chooni hakuna lolote unalolisema, na ukitoka vile vile. Hatimaye katika mambo ya kula, baada ya kumaliza kula, ukitoka nyumbani hakuna lolote unalomtaja labda Mola wako. Ukiingia garini hakuna pengine labda bismillah, alhamdulillah alladhi, alhamdulillah, alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hakuna mambo hayo. Alhamdulillah alladhi sakhara lana hadha, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametudhalilishia kipando hichi, ikiwa ni gari, ikiwa ni ndege, ikiwa ni chochote kabisa. Wama kunna lahu muqrinin, na sisi hatukuwa ni wenye uwezo wa kuendesha gari, hatukuwa na uwezo kabisa kabisa kuendesha baskeli, baskeli maringi mawili basi. Hatukuwa na uwezo wa kuendesha ndege, lakini biqudrati man la yaghfalu wala yanamu, naam, ndiye ambaye anatuwezesha. Hakuna kabisa kabisa mambo hayo, kwa sababu shetani kakaa kulia, kusoto, nyuma kabisa amekaa. Wala tajidu aktharuhum shakirina, na kwa kuwa sehemu zote tayari nishaweka usalama, nishaweka ulinzi madhubuti, hutowakuta wengi katika waja wako wenye kukutambua neema zako, hutowakuta wengi wa namna hiyo. Hadhihi alhijaratu, haya mawe ambayo wamekabidhiwa malaika waje wayalete kwa wafuasi wa Nabii Lut ambao wamekwenda kinyume naye. Maktubatun indahu, yameandikwa mbele yake Mwenyezi Mungu, biasmaihim, kwa majina ya wafuasi hao. Kullu hajarin alayhi, kila jiwe katika juu yake limeandikwa jiwe hilo, ismu sahibihi, jina la mwenyewe jiwe hili limfika fulani. Shandiko zamani. Wao wanashangilia kwa vijana ambao wameingia kwenye nyumba ya nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, lakini wao malaika hao wamechukua kila jiwe na wameandika yangu mimi fulani, mimi ndio mwenye kunifaa zaidi. Majina tayari yasharekodiwa kila mmoja, inasubiri watu wa maamuzi ambayo watoke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, kwa hakika hatukukuta isipokuwa nyumba moja ya Uislamu. Watarakna fiha, na tukaacha katika mji huo kwa kupitia adhabu hiyo, ayatan, hilo jambo hilo kwa hakika watu wote washafutwa. Nabii wa Mwenyezi Mungu Lut ashaondoka na baadhi ya watu wawili watatu wanne kuendea zaidi, washaondoka kabisa na mji ushabakia mtupu, hauna hata binadamu mmoja. Watarakna fiha, na tukaacha katika mji huo ayatan, ni dalili ya wazi. Kwa nani? Watu wakisoma habari kama hizi, tarakna ayatan, tunakuwa mara nyingi kwa hakika tunaacha kuwa ni dalili lilladhina yakhafuna aladhab alalim, kwa wale ambao wanaogopa adhabu yumizao siku ya Kiyama. Aya hii fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin, ihtajja bihadhihi alaya Ila ra'yi al-Mu'tazila, ametolea hoja kwa yule ambaye dhahaba ila ra'yi al-Mu'tazila, alokwenda katika mawazo na mtazamo wa watu ambao mashia Mu'tazila, mimman, katika wale ambao la yufarriquna baina musamma al-iman wal-islama, hawatenganishi kati ya kitu kinachoitwa Uislamu na kitu kinachoitwa imani. Li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, utlika alaihimul muslimin mu'minina wal muslimina. Ndani ya aya hii wametajwa waliokuwa waumini na Waislamu wanaingia humo, lakini dalili yao hii kwa hakika ni dhaifu kabisa. Lianna haulai kanu qauman mu'minin, kwa sababu wao ni watu ambao walikuwa ni Waislamu, walikuwa ni waumini kabisa. Wa indana, na sisi Waislamu tunayo itikadi anna kulla mu'minin, ya kwamba kila aliyemkubali Mola wake muslimun, huyo anakuwa na jina la Kiislamu, hawezi akawa mu'min akikosa Uislamu. Aya hii watarakna fiha ayatan lilladhina yakhafuna al'adhab al'alim, ay ja'alnaha ibaratan. Aya hii au tokeo hilo tumelifanya ni mazingatio. Lama anzalna bihim min al'adhabi, lima anzalna bihim min al'adhabi, kwa yale ambayo tumeteremsha kwao katika adhabu. Walhijarati sijil, na mawe ambayo yanatokana na udongo wa motoni kabisa. Fa fi dhalika, basi katika tokeo hilo, ibaratun, kuna mazingatio, lilmu'minina, kwa watu walioamini kwa Allahu jalla jalalu. Kwa leo insha Allahu subhanahu wa ta'ala tumuache kabisa mzee Lut na habari hiyo, tuje tuondoke mzee mwingine ambaye anaitwa Musa alayhi salam, juu yake amani. Wa fi Musa, Mwenyezi Mungu anasema na kuhusu nabii wa Allahu Musa, idh arsalnahu, ikumbukwe sana habari hii, wakati tulipomtuma yeye ila Firauna bisultanin mubin, tulimpeleka naye Musa kwa Firaun, lakini kwa hoja zilizokuwa za wazi kabisa. Firauna fatawalla, akajivuna, akatupilia mbali maneno ya Mola wake, biruknihi, akajivuna kabisa kabisa kwa ule uwezo aliokuwa nao wa kinguvu, wa kimali, wafuasi wanao pale, yeye ndo mwenyeji, anakubalika kabisa, watu wote amewateka kiakili. Wakala, isitoshe akampaka matope Nabii Allahu subhanahu wa ta'ala, akatumia mbinu ya psychology ya kuweza kumvuruga asikubalike mawazo yake, maneno yake, aonekanike kwamba huyu ni mwenda wazimu. Waqala, na akasema sahirun, huyu ni mchawi, kwa mbinu alizokuja nazo. Mara nyingi watu mtaani wanapoambiwa fulani mchawi, hata watoto wadogo wanakuwa mtu huyo anamkimbia kabisa, anakuwa hana mtu kabisa kabisa kukaa naye, watu wanakuwa wanamtenga, hata familia yake inakuwa mnamtenga. Na hii bakora ameitumia Firauna alaihi laana. Au majnun, au kama huyu atakuwa mchawi, bila shaka kwa projo anaozungumza yeye maneno hayako sawa, huwa atakuwa ni mwenda wazimu kabisa. Tutakuja kuondokea habari hii, na yeye baada ya kuyatamka hayo alifanya nini? Mwenyezi Mungu kamfanyaje baada ya kuleta maneno hayo? Na inda kubwa zaidi na haya, usidhani kwamba labda Mwenyezi Mungu amelala ameghafilika. Wala tahsabanna Allaha ghafilan, anasema katika sura Ibrahim, msimdhanie Allahu, usimdhanie Allahu subhanahu wa ta'ala ameghafilika, hajui amma ya'malu dhalimuna, kutokana na yale ambayo wanafanya wale ambao madhalim. Na udhalim unaanza pale unapoingia katika bahari ya makosa, pale ndipo unapoanza udhalim, unapoingia kuikalia kitako sheria ya Mola wako isikubalike, unapoingia kupeleka makombora kwa wenzako wasikubalike, hiyo ni moja katika alama ya dhulma inaingia huko. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absaru, takuja kuondokea katika habari hii. Wa fi Musa idh arsalnahu ila fir'auna bisultanin mubin. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.